Miongoni mwa miradi 60 duniani utakuwa umekamilika miaka mitatu, sasa ni miwili ijayo. Kwa kazi kubwa inaendelea, lakini nimesisitiza na hii tutakuja kuliongea wakati tunaendelea kujenga ukuta, ma power house, ma saddle dams, ma RCC dams, madude hayo ya kitaalamu yote, wakati yanaendelea kujengwa, mitambo yenyewe itakayotumika na kuja kuwekwa kuzalisha umeme imeanza kutengenezwa kwenye moja ya nchi duniani, tutakuja kuelezana baadaye. Kwa hiyo huu mradi umebakiza miaka miwili, utashangaa unaishaje tu kwa asilimia 30, vitu vinakwenda kwa wakati mmoja. Na kwa ujumla katika kipindi hiki cha nusu mwaka tangu Julai mpaka Desemba mwezi uliopita tumeshatoa bilioni 274.1, na hapa nifafanue, tulishatoa zaidi ya trilioni 1.1 kwenye huu mradi. Kwa hiyo sasa hivi zinakwenda takriban au ni zaidi ya trilioni 1.3 zimeshatolewa na serikali. Na kwa kweli kwenye mwaka mmoja wa utekelezaji huu mradi unajengwa kwa fedha za Watanzania. Kila ambapo wakandarasi walileta invoice au hati ya madai, serikali ililipa kwa wakati, haijawahi kuchelewesha hata sekunde, hata dakika wala saa moja huu mradi. Kwa sisi upande wetu tuko vizuri na wenzetu wakandarasi ambao ni Arab Contractors na Esselwed wanaendelea vizuri. Kwa hiyo mradi wetu wa Rufiji pia niko hapa kutoa confidence hiyo kwamba uko vizuri, unaendelea vizuri. Tumekuwa na mradi mkubwa sana wa usambazaji wa umeme nchini, mradi wa kihistoria, mradi wa kimkakati. Pamoja na kwamba tunasubiri Rufiji, lakini kwa umeme uliopo pia wananchi wanapaswa kupata huduma muhimu ya umeme. Leo naomba kuwaeleza Tanzania inaendelea kuweka historia ya aina yake ya kuelekea azma yetu kubwa sana ya kuhakikisha vijiji vyote vya nchi hii kufikia Juni mwaka huu vinakuwa vina umeme. Na mpaka leo tuna vijiji 10,018 ambavyo vimeshapata umeme kati ya vijiji 12,317. Sasa hapo unaweza ukafanya magazi juto na mambo yetu yale ya cross application na nini, toa 12,317, toa 10,018, utaona vijiji vilivyobaki ni 2,000 na ushee. Sasa azma yetu iko pale pale, watu wako kazini, wakandarasi wapo kazini, na tuendelee kuwasisitiza watimize wajibu wao kuhakikisha Tanzania kufikia Juni mwaka huu inaweka historia ya dunia ya vijiji vyake vyote kufikishiwa na kuwa na umeme. Sasa ibaki we mwananchi tu mwenyewe, nguzo zipo, we mwenyewe hujaamua kuvuta umeme. Na kule vijijini mnakumbuka tulishusha bei za umeme kuunganishia wananchi kutoka 500,000 huko, ilikuwa fedha kubwa sana, mpaka kwenye takriban 28,000, 20,000 na kitu. Unaunganishiwa umeme, unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo mradi huu wa REA unaendelea na utaona commitment ya serikali kwenye kipindi kifupi tu cha hii miezi 6 kati ya Julai mpaka Desemba, nusu mwaka tumetoa bilioni 171.9 na wakandarasi wako kazini. Huo ni mradi wa REA. Mradi mwingine mkubwa sana ni maboresho na mageuzi kwenye sekta ya madini, na wote mnajua hii imekuwa sehemu kubwa ya mitano iliyopita, na kwa sasa kwenye mitano tena hatuko kwenye ngazi ya majadiliano, kwenye ngazi ya ubishi. Kwenye mambo ya kubadili sheria, kuweka taasisi, kuajiri wataalamu, tushamalizana nayo kwenye mitano iliyopita. Hii mitano tena ni mitano ya Watanzania kuona manufaa na faida za kuwekeza na kufanya mageuzi kwenye sekta ya madini. Sasa kwenye madini nataka niwape mengi, kuna Mererani tumejenga ukuta, masoko ya madini, hayo tumeyaongea. Watanzania, habari kubwa ni kwamba nchi yetu inaendelea kuweka rekodi kwenye ukusanyaji wa maduhuli au mapato ya sekta ya madini. Kwenye mwaka jana tulivunja rekodi ya kuweka target ya bilioni 470, zikaja kupatikana bilioni 528. Mwaka huu unaona hapa kuna target inaenda kuvunjwa. Kwenye nusu mwaka tu ya ukusanyaji wa mapato ya sekta ya madini wamekusanya kwa asilimia 120. Kwa hiyo utaona mwaka huu tumepata bilioni 528 nusu mwaka tu wa mwaka wa fedha huu. Mwaka uliopita wa fedha ilikuwa 528. Mwaka huu wa fedha tu nusu mwaka tumeshakusanya bilioni 317.5. Tanzania mwaka huu inakwenda kuvunja rekodi yake ya bilioni 528. Tutafika zaidi ya bilioni 600 kuelekea 700 inshallah, wote tuseme amen. Ehe.
Sekta ya madini, alipofanya mageuzi wengi hawakumuelewa. Alipojaribu kupigania maslahi ya Watanzania, wako Watanzania walipambana kuonyesha kwamba tutafungwa, tutashtakiwa, tutafanywaje. Maneno mengi yakaja, kama nilivyowahi kusema, wengine kuna dude sijui linaitwa miga. Nimeshasema hakuna miga wala mwiba. Tanzania imefanya mageuzi yanayowanufaisha watu wake kwenye sekta ya madini, na sasa tunaanza kuona mabilioni yanakuja. Fedha hizi zilikuwa zinapotea. Mnajua kwenye miaka mitano iliyopita tulikuwa tunakusanya kwa mwaka takriban bilioni 190 na kitu kwenye sekta ya madini kwa mwaka. Sasa hivi nusu mwaka bilioni 317.5. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na serikali kwenye eneo hili, mageuzi yanaendelea. Kama nilivyosema, miradi mikubwa inazidi sasa kuja. Walisema tukiweka kanuni mpya wawekezaji hawatakuja. Tumeona mradi wa Kabanga Nickel, mkataba umeshasainiwa, na kuna mikataba mingine mikubwa tu kwenye sekta ya madini inakuja wakati wowote nchini, kwenye eneo la dhahabu na kwenye eneo jingine linaitwa rare earth minerals, madini yasiyopatikana sana au ya aina fulani sio ya kawaida. Kuna wawekezaji wapo nchini, majadiliano yanaendelea, tutakuja kutangaza kwenye hatua za mbele. Kwenye mitano iliyopita, mradi mwingine muhimu sana ulikuwa ni mageuzi na maboresho kwenye sekta ya elimu. Nipo hapa leo pia kuasisitizia na kuonesha kidogo kwenye mitano tena, serikali imeendelea kutimiza azma na wajibu wake wa kutoa elimu, maboresho kwenye miundombinu na maeneo mengine tutakuja kuyaona, lakini leo nimeona tu niwathibitishie serikali imeendelea kutoa mikopo kwa elimu ya juu, na kwenye ile awamu ya kwanza ya siku 60 wenyewe wanaita boom, serikali ilitoa bilioni 105 kugharamia jumla ya wanafunzi 145,000, na hii ni idadi kubwa ya wanafunzi kuwahi kugharamiwa au kupewa mikopo na serikali. Nakumbuka tulitoka hapo wanafunzi 89,000, tukaongeza idadi ya mikopo wakaongezeka mpaka 132,000 mwaka uliopita. Mwaka huu imefika idadi kubwa sana ya wanafunzi wanaosomeshwa na serikali, wanafunzi 145,000 kwenye vyuo vya umma na binafsi wanapewa mikopo. Siku 60 zilizopita tulitoa bilioni 105. Sasa leo hapa wiki iliyopita tu serikali imetoa bilioni 103 nyingine kwa ajili ya ile wanaita nini, boom, ya posho ya chakula, hostel na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza hapa, vijana wangu wa vyuoni wako vizuri tu, na hapa niseme, nitalisema hilo mwisho, lakini sasa hili boom limeshaingia namna hii, kwa kweli nitakushangaa ukikosekana kwenye Serengeti Festival. Nitashangaa kwamba wewe ni mwanachuo, boom limeingia kama hivi na uko Dodoma au mikoa ya karibu, haupo kwenye Serengeti Festival ile tarehe 5 pale Royal, kwa wale watu wanaojiona ni Royal Class, lakini tarehe 6 kwa Watanzania wote kwenda kuenjoy. Nitakushangaa mwanafunzi wa chuo kikuu chochote nchini, lakini wale wa Dodoma, watu wangu wa CBE, UDOM, Mipango, Ngolo na St John, mtawashangaa. Boom ndio hili hapa, bilioni 103 tumezitoa wiki iliyopita, kazi inaendelea. Kwenye elimu, azma nyingine kubwa sana ya Dr. John Pombe Magufuli ilikuwa ni kuendelea kutoa elimu msingi bure, wengine wanaita bila ada, ina maneno mengi, lakini kwa ujumla serikali inagharamia ili wazazi na wanafunzi wa focus kwenye masuala mengine ya kimaendeleo. Sasa tumeendelea kutoa elimu msingi, tulianza nalo hili, wakasema hii bwana ilikuwa kampeni ya 2015. Sio swala la kampeni, ni azma madhubuti ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ameendelea nayo, na kwenye miezi 6 ya kwanza ya budget nusu mwaka tumeshatoa bilioni 124 kwenda kwenye shule mbalimbali nchini kugharamia uendeshaji wa shule na masuala mengine yanayohusiana na elimu. Watoto hawatozwi ada, waendelee kusoma kuja kuwa raia bora wa baadaye wa Tanzania. Sasa miradi kama nilivyosema iko mingi nchini, lakini kadri tunavyozidi kukutana hapa tutaendelea kuelezana nini kinaendelea. Haya ni maeneo machache makubwa niliona leo briefing yetu ya kwanza ya mwaka huu, tukutane kuthibitisha na kuonesha confidence kwamba fedha zinatoka.
Serikali inaendelea kuwa committed kumaliza hii miradi ili siku moja sasa tuwe kwenye treni, tunaendelea na treni ya umeme, ili siku moja sasa mradi wa Rufiji huo umetema umeme, Watanzania wanaendelea na Tanzania ya viwanda, na tuendelee kuona manufaa ya sekta yetu ya madini. Sasa naomba nimalizie kwa kurudi kidogo sasa, nabadilika hapa ghafla kutoka msemaji mkuu wa serikali kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, si ndio? Kwenye sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini kubwa ambalo nimeona nilitumie fursa hii kulitangaza ni ujio wa tamasha kubwa la burudani linaloitwa Serengeti Music Festival au tamasha la muziki la Serengeti sana ambalo litafanyika hapa Dodoma. Ni muhimu nilitangaze kwa sababu tupo Dodoma na hili ni jambo kubwa sana linakuja kufanyika Dodoma. Walatini wanasema et operis otio, baada ya kazi ni dawa au kazi na dawa. Sasa katika nchi ambayo tunajenga reli, watu tuko bize sana, tumeingia kipato cha kati, nilisema nikiwa hapa hapa tutakuwa na kazi kubwa sana ya kujenga nchi yetu. Lakini vile vile sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, au tukiwa Wizara ya Habari yenye dhamana na michezo, burudani, wizara yetu inaendelea nayo kufanya ubunifu mkubwa kuhakikisha Watanzania ambao wanafanya kazi mbalimbali hizo wanaendelea kuburudika vile vile, ili kuenergize kidogo na kuongeza nguvu ya kuendelea kuchapa kazi. Ujio wa tamasha la Serengeti kwanza ni muunganiko kati ya sekta kubwa mbili, sekta ya utalii lakini na sekta yetu ya sanaa au burudani. Kwa hiyo jina Serengeti kwanza msilihusishi na kitu kingine chochote, ni Serengeti National Park, hifadhi yetu kubwa ya utalii. Kwa ni tamasha linalokwenda kutangaza utalii na ni tamasha ambalo linakwenda kuunganisha hizo sekta kubwa mbili za utalii na sanaa na burudani. Ni tamasha litafanyika tarehe 6 mwezi wa pili unaoanza kesho hapa Dodoma, makao makuu, kwenye uwanja wetu mashuhuri na wa kihistoria kabisa wa Jamhuri. Lakini kuelekea hilo tamasha kuna matukio mengi sana yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo pia wana Dodoma na wadau wengine wa tasnia ya burudani, michezo, tutawaomba washirikiane nasi. Ni tamasha limebuniwa na wizara na linashirikiana na wadau wengine katika sekta ya entertainment nchini. Tamasha hili litafanyika tarehe 6 Februari kama nilivyosema, lakini kuanzia kati ya leo mpaka tarehe 6 kuna matukio mengi. Moja ya matukio makubwa sana na mtu usikose ni tukio la tarehe 4 mwezi wa pili ambao litakuwa ni kongamano la wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dodoma vyote. Watapata fursa ya kukutana na mastaa wao au role model wao kwenye maeneo ya siasa, kwenye maeneo ya burudani, wasanii na mawanda mengine, kwenda kupata mawaidha. Itakuwa ni kongamano ambapo mastaa wanaowika kwenye sanaa, kwenye siasa na maeneo mengine wataeleza kwa nini wamefika walipofika, wamepita njia gani. Itakuwa ni kama kongamano la kuwapa nasaha na kuwanasihi wanafunzi wa vyuo vikuu. Wapo wanaowaza kuingia siasa, wapo wanaowaza kuingia kwenye uongozi wa nchi yetu, wapo wanaowaza kuingia kwenye sanaa mbalimbali. Tunaleta mastaa ambao kwa dakika kadhaa kila mmoja ataeleza amefikaje, alipofika, amekwepa mishale gani na nini mwanafunzi ambaye yuko chuo kikuu azingatie. Ndio anasema hili tamasha ni zaidi ya tamasha. Lakini kwenye hizo siku kati ya tarehe 3 hadi 4 kutakuwa na mechi kubwa sana za mpira, za soka hapa Dodoma, zitatangazwa viwanja gani, lakini mechi mojawapo itakayoleta kivutio kikubwa ni mpambano kati ya vijana wa bajaji na vijana wa bodaboda walioko Dodoma. Hiyo mechi ya kwanza. Ndio anasema Tanzania hii ya kujenga mamiradi Rufiji, kuna wakati ama mpumzike kidogo, si ndio? Kwa hiyo ndio hili tamasha. Lakini kutakuwa na mechi nyingine kali sana ya soka kati ya waheshimiwa wabunge na wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Sasa itabidi tuone pale center half wakuta Pink SGK, wakuta Juma Nature ni left wing. Kwa tusubirie list itatoka ya hizo timu. Wabunge nao mnafahamu wameingia wapya vijana na wao wamepania. Kwa kutakuwa na hiyo mechi, lakini kutakuwa na pambano la watani wa jadi Simba na Yanga wa vyuo vikuu vyote vya Dodoma. Kwa hiyo kwenye vyuo vikuu huko wanatengeneza timu ya Yanga na kuna vyuo vikuu kwa wanatengeneza timu yao ya Simba, nao pia kwenye hiki kipindi watashiriki kama sehemu ya kuelekea tamasha la hilo la Serengeti Music Festival. Lakini kutakuwa na mambo ya jogging tarehe 5 asubuhi, lakini vile vile tarehe 5 kwa wale ambao hawataweza kufika, labda viongozi, watendaji kwenye taasisi hawataweza kufika uwanja wa Jamhuri ile tarehe 6, tarehe 5 imeandaliwa party ya wenyewe wanaita vijana Royal Party, Royal Pre-Party. Kwa wale ambao wataona Jumamosi ile tarehe 6 hawezi kwenda uwanja wa Jamhuri, aje pale Royal, kwenye hoteli ya Royal, kutakuwa na hiyo show ya baadhi ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya ambao kwa hapa listi naiona imeshatoka. Kuna listi kali, yani unamkosaje mtu kama Marioo atakuwepo Royal, Nandy, Maua Sama, Ruby, namuona hapa Marioo nimeshamtaja, namuona hapa Mr Blue, Bushoke, Ben Pol na wengineo. Hiyo ni Royal Party ya kupasha kuelekea tamasha la tarehe 6. Sasa nisikilizeni vizuri. Tamasha la tarehe 6 pale uwanja wa Jamhuri mpaka sasa ndio tamasha kubwa kuliko yote duniani kwa wingi wa wasanii watakaohudhuria hilo tamasha. Mpaka leo asubuhi nakuja kwenye press briefing, tamasha hili wataperform wasanii wasiopungua 70. Hakuna tamasha duniani wala Afrika ambalo kwa wingi wa wasanii wanaoperform litalizidi tamasha linaloitwa Serengeti Music Festival. Na kwa taarifa labda kwa kuanzia, wale washindi wanne wote wa juzi kwenye BSS wataperform kwenye Serengeti Music Festival. Lakini kwenye hii Serengeti Music Festival siwezi kuwamaliza wote hapa. Lakini Nandy, Marioo, Beka Flavour, Chege, Dogo Janja, Aslay, Shilole, hivi niendelee tu. Stamina, Luludiva, Snura, Mr Blue, Mrisho Mpoto, Dulla Makabila, Sholo Mwamba, Mzee wa Bwax, Maarifa, Weusi, Chidi Benz, niendelee. Wote hawa confirmed. Ni show moja kubwa kuliko zote nchini kwa wingi, lakini quality ya wasanii wanaokuja kuionesha dunia na Dodoma kwamba nchi hii tunapaswa tuendelee na Et Operis Otio, kazi na dawa. Lakini kwenye show hii kwa mara ya kwanza tunawarudisha kwenye game au kwenye mziki wasanii ambao walionekana wameacha mziki, walitufanyia kazi kubwa sana wakati ule, lakini wakaonekana wameenda kwenye shughuli nyingine. Serengeti Music Festival inawarejesha. Kwa hiyo kutakuwa na beto kali kati ya East Coast na TMK uwanja wa Jamhuri pale. King Crazy GK na timu yake wako kambini kwa sasa, Juma Nature na timu yake wako kambini kwa sasa. Lakini kwenye hawa wakongwe mnafahamu tumekuwa na watu kama Wagosi wa Kaya, wameimba vitu vingi sana kuhusu mambo ya nchi hii, watakuwepo. Lakini tutakuwa na jamaa hawa wazee wa Bush Party, Solid Ground Family watakuwepo. Na mimi nafikiri wewe wazee wenzangu wa zamani mnanielewa, si ndio? Maana vijana hawa wakina Marioo ukiwatajia mambo kama akina Solid Ground Family unaweza mkatafutana, lakini watakuwepo. Lakini hii show mimi mpaka sasa sijaelewa mtu kama hautakuwepo hiyo tarehe 6 utakuwa wapi? Ma DJ sawa, wakongwe wote ambao nchi hii tunajua wameshiriki kutoa burudani kali kwa nyakati zote watakuwepo. Tutakuwa na DJ John Dilunga Matlu au DJ JD atakuwepo, umeelewa bwana. Lakini mnafahamu katika historia ya nchi hii mziki mkubwa sana na ambao sidhani kama rekodi yake itakuja kuvunjwa umepita kwenye mikono ya mtu anaitwa Halfan Majani, si ndio? Anaitwa P-Funk kwa lugha nyingine huko. Ehe, mtu ambaye ametengeneza kazi kubwa. P-Funk atakuwepo kufanya disco joking pia, lakini tutakuwa na ma DJ wa kizazi hiki wakina DJ Zero watakuwepo, DJ Sweet Lady atakuwepo na ma DJ wengine wa Dodoma wakiongozwa na DJ Masu watakuwepo. Sisi tunaelewa watu wa Dodoma vizuri na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mwisho niliona tu introduce hilo tamasha kubwa la burudani ambalo wizara na serikali tunaliratibu, lakini kwa kushirikisha wadau wote. Wadau wote wanashiriki. Sasa wasanii niliotaja mpaka leo wamefika 70. Kwa hiyo sisi tufike tu pale Jamhuri afu tutaelewana pale nani anaanza. Kwa sababu hii show sasa hapa anaanza nani? Kila unayemgusa yuko vizuri. Maana hapa kwa mfano ukisema uanze na hip hop, kuna Rapture, kuna Kala Jeremiah, Si ndio? Kuna weusi, nani aanze? Kwa sisi tukutane tu tarehe 6 pale, tutaona shughuli inavyo flow. Ni siku ya burudani, tumeita usiku wa vipaji, lakini ni usiku pia wa eti operis otio, usiku wa kazi na dawa. Tuendelee na kazi, lakini tuendelee na burudani. Mwisho kabisa, nawashukuru kwa kuja. Tuendelee kuiunga mkono nchi yetu inapotekeleza mambo ambayo yanaleta manufaa kwa Watanzania. Tusitatizwe wala tusirudi nyuma pale ambapo wako wenzetu wachache wanatamani mambo haya yasiendelee, wanajisikia vibaya wakiona reli inaendelea, wanayabeza, wengine wanayabananga, wataleta tashtiti nyingi, stizai na uzushi. Hizo wala ni vitu ambavyo tusivijali. Niko hapa kuwathibitishia Watanzania kila serikali inachokifanya kina nia njema. Asanteni sana.
Haya, nadhani mmeshasikia taarifa kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa wizara, taarifa ambazo zimetoka kwenye maeneo mawili, ya kwanza ni ya kiserikali na ya pili ya muziki. Sasa kama kuna mtu ana swali au ufafanuzi wowote, basi tunakaribisha.
Kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa Kiawali, nashirikiana na gazeti la Mwananchi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo. Tunatambua namna serikali inavyoendelea na kasi ya ujenzi wa reli ya mwendokasi na kama ambavyo umetufafanulia sasa hivi, lakini kuna malalamiko mengi kwa baadhi ya maeneo ikiwepo hapa Dodoma kwamba maeneo yaliyopita Mheshimiwa Rais alishaagiza wenye haki ya kulipwa maeneo yao au mali zao walipwe, lakini kuna maeneo SGR wamepita wenye mali hawajalipwa mpaka sasa, wameendelea kulalamika. Sijui hilo limekaaje. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais ameshadhihirisha kwamba kuna wakati anatumbua, kwamba yeye sio mtu wa kutumbua, kuna wakati anahuisha, maana kuna kuua na kuna kuhuisha. Hivi karibuni tumemshuhudia katika akiwa kwenye ziara pale Kahama, amemrejesha madarakani mkurugenzi wa halmashauri ya Kahama baada ya kujithibitishia kwamba makosa aliyoyafanya hayalingani na mazuri aliyokuwa ameyafanya. Je, wizara yako inazungumziaje kwa baadhi ya wasanii nao ambao mlikuwa mmewafungia kwa makosa mbalimbali, ili ikiwezekana kwenye tamasha hili wapatie uhuru na wao hapo wa kuingia na waje waperform?
Okay, swali la pili ili nijibu matatu hivi kwa mkupuo. Naendelea kufikiria. Okay. Endelea.
Kuanzia Muungano. Naomba ufafanuzi kidogo. Nimeona kuna rate na Muungano ile bilioni 274.1 kwenye gawanywa au kila msanii kupewa hela yake.
Okay, mwingine? Okay, basi tuanze na haya wakati wengine wanafikiria kama wana swali. Tukianza na upande wa fidia kwenye mradi wa reli umesema. Sijajua exactly ni wapi, lakini shirika la reli Tanzania TRC limekuwa likilipa fidia kwenye maeneo yote ambayo mradi wa reli unapita na wananchi wanaoathirika au wanaoguswa kupisha mradi wa reli wamekuwa wakilipwa fidia. Na fidia ulipwi tu kwa sababu reli imepita. Utafanywa tathmini, utafanywa uhakiki, ukikamilika fedha zinatolewa. Tangu tuanze Dar es Salaam tumelipa fidia mpaka mataasisi ambayo ya serikali yaliyopisha, wengine walijitoa wakasema sisi tuna contribute kwenye maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kama Dodoma kuna eneo ambalo wananchi zimefika hatua zote hizo, eneo limetwaliwa, wamefanyiwa uhakiki, wakahakikiwa, wako tayari kulipwa na hawajalipwa, nitaomba hizo taarifa uniletee ili tuweze kuzifikisha kwenye shirika la reli Tanzania. Kuhusu eneo la pili la kusamehe watu ambao wamefanya makosa mbalimbali, hiyo ndio kanuni bwana, tumeambiwa samehe 7 mara 70. Kwa hiyo pale ambapo kwenye kutekeleza wajibu sio msanii au mwanahabari atafanya kosa, Tanzania yote akifanya kosa ikaonekana amejutia, ameelewa na yuko tayari kubadilika, ndio maana hata Mheshimiwa Rais anatoa msamaha kwa wafungwa, si ndio? Ambao wamefika na wakukidhi vigezo na vya kupewa huo msamaha. Kwa hiyo sisi Kwenye sekta ya sanaa sijajua unazungumzia msanii gani, lakini yeye mwenyewe kama ataonesha hilo unalosema, kuelewa kosa, akaomba radhi, akarejea, basi tutachukua hatua hizo ambazo ni za kusamehe 7 mara 70. Lakini otherwise kama umechukuliwa hatua, wewe mwenyewe umekubaliana na hatua na umeona kwa kweli ulikosa, umetulia, basi maliza tu hiyo adhabu ili tuje tukutane Serengeti Festival ijayo sasa ya 2022 na kwingineko. Lakini hii tutazingatia wale wasanii tuliowatangaza. Nafikiri hili nimejibu kuhusu kurejesha hao, kuwasamehe na hao wengine wa masuala ya tathmini ya kulipa fidia. Swala la pili lilikuwa linahusu kutoka Muungwana, linahusu mgawanyo wa fedha zilizotoka. Nafikiri nimeeleza tofauti kabisa kwamba zile fedha za SGR kwenye miezi 6 au nusu mwaka ni bilioni 274, na kwenye mwaka wa huo huo wa fedha tumetoa tena bilioni 274 kwenye upande wa mradi wa Rufiji. Kwa hiyo ni fedha mbili tofauti, sio kwamba wamegaiwa moja afu wakagawana. Ni miradi miwili ambayo haina ushirikiano wowote kwenye upande wa bajeti. Kila mmoja ana bajeti yake na anapewa fedha kwa kadri ya wakandarasi walivyoomba. Kama zimefanana sasa inategemea wenyewe walivyoomba kwenye utekelezaji. Sisi tunatoa kazi ziende. Lakini mwisho wa siku huyu mmoja ana bilioni 7, trilioni 7 nukta na ushe, na huyu mwingine ni trilioni 6.5 mwisho wa mradi. Asante. Swali jingine?
Hakuna swali jingine? Kama hakuna basi tumruhusu Dr. aendelee na majukumu mengine, lakini naomba msiondoke, wenyewe mbaki hapo hapo.
Basi nawashukuru na niwatakie kazi njema, majukumu mema katika shughuli zenu. Tuendelee kutekeleza kazi yetu ya uandishi wa habari kwa weledi mkubwa. Ndiyo dhima tuliopewa na nchi, kuhakikisha kwamba tunasimama kwenye kuandika ukweli. Kwenye tuhuma tuzipe pande zote nafasi na tusiingie kwenye mambo ambayo yanaiharibia nchi yetu taswira na mustakabali wake mwema. Nawashukuru sana.